Kupona? Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Tumepewa wokovu mkuu. Tunaokolewa, tunalindwa, tunaponywa, tunabarikiwa hivyo, lakini lazima tuhakikishe tunakaa katika mstari. Ukubali na utii ili mema yaliyoko ndani ya wokovu uweze kuyapata. Mema yote yaliyoko ndani ya wokovu uweze kuyapata. Kubali, tii. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kama vile Roho Mtakatifu alivyosema na sisi kwamba hivi tupendane, na iwe kupendana kweli. Amen.
Amen.
Kuna vitu ukivirekebisha utamuona Mungu kwa jinsi ya ajabu sana sana. Kwa jinsi ya ajabu sana. Yaani unaona wachawi kama vile unaona washirikina. Paka vitoto vidogo vinakuja kukuambia, yani vinakuja kukueleza ushirikina uliofanywa na wazazi wao. Yeye wakati anavyokueleza anaona kama anakueleza kitu cha kawaida, lakini mimi mwenye roho wa Mungu najua hapo ni ushirikina ulikuwa unafanyaje? Unafanyika. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Amri mpya nawapa. Fanyeje?
Pendaneni.
Fanyeje?
Pendaneni.
Yesu alitupenda wana wa Mungu. Nikianza kuuliza watu hapa, ni mara ya mwisho ulilazwa lini? Kuna wengine hawajui kabisa. Yaani tangu wameokoka hawajakanyaga hospitali, hawajalazwa. Hata kama amelazwa amekaa hapo siku moja, ya pili ameondoka. Wakati watu wanakaa hospitali miezi, miaka. Lakini tunashindwa kujua kwamba huu ni upendo wa ajabu sana sana tuliopata kutoka kwa Mungu. Sasa anatuambia tu kitu kidogo, tupendane. Tupendane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wanangu, ukiona moyo wako unauma, moyo wako unakunjika kwa sababu umemuona mwenzako amepiga pamba, au sijui unamuona mwenzako amependeza, alafu ukajisikia vibaya, yaani ujue kabisa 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 kwamba wewe unahitaji ukombozi wa hali ya juu. Yaani hapo ulipo hauna safari. Hauna safari ya kwenda mbinguni kwa Baba, una safari ya kwenda mbingu kule Kilombero. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na hiki kitu kinatesa kanisa. Nasema uongo wanangu? Hii hali ya kutokupendana inatesa kanisa.
Kweli? Ndio.
Bora hata mngekuwa ninyi tu washirika, hata sisi wachungaji. Sasa tumeiacha wapi katiba ya Mungu? Tumeiacha wapi Biblia? Tumeliacha wapi neno la Mungu? Na tutapataje kupona kama tunachagua baadhi ya maneno na mengine tunayaacha? Tutapataje kupona? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unaye furaha mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Ombi lako siku zote kuanzia sasa, omba uamsho. Amka, amka. Kama ulikuwa una watu unawachukia, yani tafuta kwa bidii kuwa na amani nao. Kama ulikuwa unajua kabisa kwamba wewe ukiona tu mtu anafanikiwa moyo unauma, yani funga na kuomba, hata kama ikiwezekana siku 3 funga na kuomba, hiyo roho ikutoke, maana hauna safari ya kweli ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikupe siri moja mwanangu. Aliyempa yule unayemchukia ndo mwenye mamlaka ya kukupa wewe. Maana unapomchukia yule aliyepewa, yani alikuwa na zamu yake ya kupewa ukamchukia, maana unamchukia yule aliyempa. How comes yeye aje akupe wewe? Yani mimi nimeshajua kabisa unanichukia.
Kwa sababu nimempa fulani au kwa sababu nimemsaidia fulani, mimi naweza kukusaidia tena na unanichukia? Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Mungu yeye ndo anayegawa. Zamu yako itafika. Yule ambaye amekutangulia muone kwamba ni baraka za Bwana, na wewe ujisikie amani. Amen. Siku yako itakuja. Lakini ukimchukia, maana yake unamzuilia Mungu asikubariki. Unanielewa mwanangu? Usimzuilie Mungu kukubariki wewe kwa sababu ya roho ya ubinafsi na ya chuki. Usimzuilie Mungu. Furahia maendeleo ya mwenzako. Furahia. Amen. Amen. Yaani mimi namshukuru Mungu mno, yani sijui nisemeje. Yaani sijawahi katika maisha yangu yoyote, yani katika maisha yangu niwe kabla sijaokoka na hata nimeokoka, sijawahi kujisikia. Yaani mimi nikiona mtu amefanya vizuri, nachokitamani kwamba na mimi ninaweza kufanya hivi. Sio kwamba namuonea wivu, wala sio kwamba naona kwamba kwa nini yeye. Mimi natafuta kwa bidii zote na kutafuta pia. Hata yeye mwenyewe namuendea, namwambia ulifanikiwaje hapa? Kwa sababu mtu kama umejisikia kuumia kwa sababu ya kufanikiwa kwake, unafikiri una ujasiri wa kumfuata na kumuuliza kitu? Mimi namfuata namuuliza, niambie hapo ulifanikiwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna uwezekano na mimi nipambane nipate, lakini swala la moyo wangu kuniuma kwa sababu mtu anacho hii kitu, mimi yani haijawahi kunitokea na naamini haitakaa initokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpende jirani yako kama nafsi yako, muombee. Kuna mwimbaji mmoja aliimba, alinifurahisha sana. Anasema muombee adui yako ili utakapofanikiwa afanyeje? Ajionee kwa macho kwamba fulani amefanikiwa. Sasa usipomuombea au ukamchukia, unaweza ukamtamkia hata maneno mabaya, akafa hata kabla ya siku zake. Utakapofanikiwa wewe, nani ataziona hizo baraka? Na mtu ameshaenda kaburini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunakwenda kusimama kwa dakika chache baada ya wimbo wa kuabudu kwa ufupi. Tumwambia Mungu, tunaomba tusaidie turudi kwenye mstari. Na kwa neema ya Mungu ninamuomba Mungu yoyote ambaye alitoka kwenye mstari, Mungu asimuhesabie hukumu kuanzia leo hii. Yaani kuanzia leo hii Mungu afute kila aina ya hukumu katika maisha yake. Na chochote ambacho amekifanya nje na mstari wa Mungu, Mungu amsamehe leo, alafu aanze upya kuanzia hapo. Kama atatoka nje ya mstari, hilo na yeye na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu ni sisi tufike kwake tukiwa na furaha na amani na kushangilia. Mungu aondoe roho ya chuki, roho ya wivu, ubinafsi. Mungu auondoe kwetu, si kwa kanisa la Mji wa Makimbilio tu, hata katika nchi yetu na dunia nzima kwa ujumla wake.
Haleluya. Bila wewe Yesu siwezi,
Yes Lord. Yes Lord.
bila wewe Yesu mimi siwezi, bila
Bila wewe Yesu siwezi.
Yesu siwezi, bila wewe Yesu siwezi,
You, Lord Jesus.
Zote ninakutaka wewe Yesu.
We believe in you, Father God.
Oh,
Do not leave us alone, Father.
asante Yesu.
We need your mercy hand. Father God, bariki watoto wako wa kike na wa kiume.
Nishike kwa mkono wako nisaidie. Yesu, nishike kwa mkono wako.
Tupe Bwana majeshi neema ya kurejea kwenye kweli yako, kurejea kwenye neno lako, ili tutembee katika neno lako siku zote za maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, nitetee Bwana. Yesu, tetee kanisa lako. Tunda la Roho Jehova likajae katikati yetu. Yesu, yale matunda yanayoitwa toba yakatokee kwetu, e Bwana.
Baba Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, usituache wala usitupungukie, katika jina la Yesu Kristo.
Tushike kwa mkono wako Yesu. Tunakutamani wewe Yesu. Tunakutaka wewe maishani mwetu mote, ukatawale wewe mwenyewe.
Baba, ninakushukuru. Mungu, ninakuinua katika jina la Yesu.
Asante.
Hebu mpe Yesu makofi mengi na vigelegele.